Mtazamaji wa Serengeti Media Center, kutokana na Chama cha Mapinduzi CCM kuweza kufungua milango ya wanachama kuchukua fomu za kugombea kwa nafasi ya mkoa, lakini pia kwa nafasi ya wilaya. Leo tumepata fursa ya kuweza kuzungumza na mgombea ambaye ameweza kuchukua fomu kwa nafasi ya mwenyekiti ndani ya Chama cha Mapinduzi mkoa, ndugu Patrick Chandi, ambaye tuko naye kuweza kufahamu mawili matatu, kuweza kufahamu nini hasa kimemsukuma kuweza kuchukua fomu katika nafasi ya ugombea. Kwanza hongera kwa kuchukua fomu.
Asante, asante, asante.
Kiufupi tu kufahamu kwa majina na kwa nafasi ambayo uko nayo kwa sasa, ili pia mtazamaji aweze kukufahamu kiufupi.
Kwa majina naitwa Mr. Patrick Chandi Malwa, ni mwenyekiti wa CCM mstaafu na mheshimiwa ni mneki mstaafu.
Tuanzie sasa kufahamu kipi ambacho kimekusukuma wewe kupelekea kuchukua fomu ya kugombea kwa nafasi ya mwenyekiti ndani ya chama mkoa wa Mara.
Kilichonisukuma zaidi, nafasi za Chama cha Mapinduzi ni kupokezana vijiti, lakini tunahudumu kwenye chama kwa miaka 5. Miaka 5 imeisha, Chama cha Mapinduzi kimetangaza nafasi hiyo kwamba iko wazi. Ndicho kilichonisukuma kuona kama nafasi iko wazi, basi lazima wanachama ambao wana sifa za kugombea nafasi hiyo, nikajiona mimi na sifa kugombea nafasi hiyo.
Tunafahamu sasa ushindani ule ni mkubwa. Kwa nafasi yako umejipangaje kuweza kuhakikisha kwamba unapata ushindi kutokana na tunaona kwamba wagombea wamejitokeza kwa wingi? Nini unatuhakikishia kuweza kuhakikisha kwamba unapata ushindi kupitia nafasi uliogombea?
Sitawazuia watu kuchukua fomu kwa sababu ni wajibu wao kikatiba, na mimi katiba ndio inaruhusu kuchukua fomu. Nimejipanga vizuri. Kwanza nina uzoefu katika nafasi hizo, nimeshakuwa mwenyekiti wa CCM wilaya, nimeshakuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Ina maana mimi ni kufika ni kuanza kazi. Na wanachama kwa sifa nilizonazo za kuongoza mkoa, sidhani kama nitapata shida yote ile. Nimekuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Mara. Mimi ni kufika ni kuanza kazi. Usiposimamia katiba utaona makundi yapo. Na makundi hayo, makundi yanakuwepo tu kipindi cha uchaguzi. Lakini tukimaliza uchaguzi hakuna makundi. Na nitasimamia makundi yasiwepo kipindi baada ya uchaguzi.
Na kitu ambacho pengine wana Mara wanakitegemea kwa hivi sasa ni kuona maendeleo sasa yanafanyika. Pengine tumezoea kusikia kwamba wagombea wakiwa wanaingia kwa nafasi hizi, anajinadi kwa sera hizi, kwa sera hizi, lakini anapofika kwamba tayari umechaguliwa kunakuwa na kurudi nyuma. Pengine sasa umejipanganisha kwamba wana Mara wote wanapata maendeleo kupitia kile ambacho pengine utakuwa umekifanikisha kwa nafasi yako.
Nikipata nafasi hiyo mwenyekiti wa mkoa, ni kuhakikisha kwamba chama kinaagiza serikali, si serikali kuagiza chama. Nitasimamia kuhakikisha kwamba serikali inaheshimu chama, maana chama ndio kinalipa mshahara serikali. Na serikali tutaisimamia vizuri, kujenga mahusiano mzuri wa chama na serikali, kufanya kazi moja, kwa sababu sisi tumeahidi wananchi tutafanya nini, tutalima barabara, tutajenga mashule. Hiyo kazi lazima mwenyekiti wa CCM mkoa Mara, dhamana uliopewa ni kubwa, lazima usimamie kwa vitendo na kufanya ziara kubaini pesa iliyoletwa na serikali kama imefanya kazi vizuri. Mimi naahidi wanachama, naahidi wananchi wa mkoa wa Mara kwamba nitakuwa imara sana katika hilo.
Pengine ni kwa mara ya kwanza unagombea nafasi hii ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ama hapo awali uliwahi pia kushiriki katika kuchukua fomu kugombea, au ni mara ya kwanza?
Ndio mara ya kwanza. Ndio mara ya kwanza kugombea nafasi ya mkoa. Nitafanya kazi yangu kama mwenyekiti wa mkoa, nafahamu ilani, sera za Chama cha Mapinduzi nitazisimamia kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaaminiwa na wananchi. Chama kazi yake ni kusimamia majukumu mazuri na kuvuta wananchi wawe karibu na chama. Kwanza wataalamu hatutawapuuza, kwa sababu wataalamu ndio wanasimamia ilani. Tutajitahidi sana kuweka wataalamu vizuri, kupata maslahi yao wanaotakiwa, mishahara yao, pensheni zao. Tutasimama vizuri kwenye chama, lakini Mtaalamu tutamuona kwamba hatekelezi vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi, tutamshauri rais ampangie kazi nyingine. Mimi maoni yangu ni kwamba mkoa wa Mara ni mkoa wenye fursa nyingi kubwa sana. Kwa sisi ndo tuna hifadhi kubwa, tuna ziwa, tuna madini. Nitakiwa wananchi wapate huduma inayostahili, na wananchi wa Mara nitakiwa wafurahie vipaji Mungu ambavyo ametupa katika mkoa huu. Kazi ya kiongozi ni kuonyesha njia. Mimi nitaonyesha njia, basi wananchi waweze kuishi kwa maisha yasiyo na wasiwasi.
Asante mtazamaji wa Serengeti Media Center, tulikuwa na ndugu Patrick Chandi ambaye ni mgombea kwa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nafasi ambazo zimeweza kutangazwa ndani ya chama, na kama ambavyo umeweza kumsikiliza, tunatarajia pia kwa kile ambacho atakuwa ameenda kukifanya, basi tunamtakia kila la heri. Hii ni Serengeti Media, endelea kufuatilia kurasa zetu katika mitandao yetu ya kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Mimi ni Naomi Milton, nikutakie siku njema.